Yes, mpenzi mtazamaji wa CMB Bright TV, na hapa leo tuko maeneo ya Brown Tandale ambapo Simba fans, yani Simba kupitia ngurumo za Simba, wao wamekuja kutoa msaada wao wa kijamii kunako kituo cha watoto yatima hapa Tandale. Lakini bado tutawaona wao watazungumza mengi, lakini pia watafanya dua kuelekea katika mchezo wa leo utakaofanyika huko Cairo. Hii ni sehemu mojawapo ya wao Simba kufanya namna ambavyo ni tofauti na watu walivyokuwa wakitarajia. Tutaenda kuongozana na kuyasikiliza mengi ambayo yataendelea hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hassan Hamis Amiri, ni mmoja wa vijana wa katika kituo chetu hichi na mwakilishi kama kwa bi mkubwa. Tulikuwa tunawakaribisha hapa nyumbani. Karibuni sana, karibuni sana nyumbani. Tunashukuru sana kwa kutukumbuka. Mtukumbuke katika na nyakati hizi na nyakati nyingine zote za miezi mingine inshallah. Karibuni sana nyumbani.
Kwa majina naitwa Samuel Moshi, ukipenda niite Mgalilaya. Natokea grupu la Ngurumo za Simba. Grupu la Ngurumo za Simba, kwa kutambua wako watoto wetu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, na sisi tuliounganishwa na Simba Sports Club tukaonelea ipo haja kuja kuwatembelea watoto hawa, kuiombea timu yetu na kuleta chochote ambacho Mungu ametujalia japo ni kidogo. Na grupu la Ngurumo za Simba tumeungwa mkono na baadhi ya magrupu mengine tofauti kama vile Simba Unique, Simba Giant, Simba Worldwide. Tunawashukuru kwa kutuunga mkono kwa jambo hili, na grupu la Ngurumo za Simba tukaona tuje hapa tuwaone watoto, tutoe kidogo tulicho nacho, nao kwa pamoja tufanye dua kuiombea timu yetu ya Simba wakati huu na wakati ujao. Na nimeongozana na diwani wa eneo hili, atajitambulisha na ndiye mwenye shughuli hii, sababu diwani huyu ni mwanachama wa Simba na ni mwanachama wa grupu la Ngurumo za Simba. Kwa hiyo yeye atakuwa msemaji wa hafla hii. Asanteni.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo muhimu, Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Tunawashukuru viongozi wa Ngurumo za Simba wakiongoza Mgalilaya, dadangu Asha Makupa, Lashifu na magrupu mengine ya Simba kwa kutukumbuka vijana wetu leo yatima hawa, kuwaletea vifaa hivi vingi. Tunasema sio kidogo kama nilivyosema, hivi ni vingi sana. Sisi tunashukuru sana, na kama alivyosema ustazi hapa, isiwe tu mwezi wa Ramadhani, iwe na miezi mingine, mwe mnakumbuka watoto, maana sisi ndio baba zao, hawana baba wala mama, na sisi ndio baba zao ndio mama zao. Kwa sababu hawa hata Mungu anakunjua mambo yetu. Mungu anasema tuwajali mayatima, tuwajali na wajane. Kwa hiyo umechofanya ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Mungu awalipe pakubwa na awasaidie nyie wenyewe binafsi na timu yetu ya Simba. Basi Mungu aijalie ifike mbali, wachezaji wapate nguvu, wawe na afya, wasiumiumie, na Mungu aijalie Simba yetu leo ishinde inshallah.
Inshallah.
Hii inawakilisha Tanzania. Mimi kama diwani wa kata Tandale na kama alivyosema Mgalilaya, na mimi ni mpenzi wa Simba. Sio mpenzi, mimi mwanachama wa Simba. Ni declare interest, mimi ni mwanachama wa Simba. Kadi yangu 2116. Hilo halina kificho. Kwa hiyo tunawakaribisha leo na mara nyingine tena kwenye kituo chetu hiki cha Almadina. Mama ametoka ila kaka hapa yupo, mjisikie mko nyumbani. Basi mara nyingine tena mje, tutawakaribisha mara zote. Sisi msituchoke na sisi hatuwachoke kuwakaribisha. Karibuni sana, asanteni sana.
Sasa kwa sababu nia ni kutoa chochote kitu, na pia sio vibaya tukapata dua kutoka kwa kijana kwa ajili ya kuiombea Simba Sports Club. Tunajua vijana hawa ni waadilifu, wanaelewa katika maadili mema na wanajua kuomba dua. Kwa hiyo tunaomba kijana mmoja aombe dua kwa niaba ya wengine kuiombea klabu ya Simba, na wale waliotoa chochote kufanikisha hili, nao Mungu akapate kuwabariki.
Ndio, pita huko.
Njoo hapa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wal kufra wal kafirin wa dammir a'da ad-din waj'al hadha al-balada aminan mutma'inna rakha'an wa sa'ila al-bilad al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla waj'al umurana kullaha sahla. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka zako, kwa utukufu wako, kwa baraka Qur'ani yako, kwa baraka za dua za watoto hawa, Mwenyezi Mungu uijalie Simba siku ya leo ipate ushindi mkubwa katika njia unazozijua wewe, katika mapito unajua wewe, kwa baraka zako, kwa ukubwa wako, ipitishe tu katika njia ambayo wewe ndio mwenye kujua zaidi. Kila penye uzito wafanyie wepesi, walipofungika huko ya Rabbi wafungulie kwa rehema zako, kwa baraka zako na kwa utukufu wako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi baraka sallim.
Kwanza kabisa tungependa kufahamu majina kwa hao wapenzi wanaokutazama kupitia TV mbalimbali. Nyinyi kama Simba Sports Club mmejipanga vipi kuja mpaka mahali hapa na kutoa sadaka hizi tofauti na watu ambao walikuwa wanatarajia?
Kwa majina naitwa Abdalla Azizi Saidi au Chief. Mimi ni diwani wa kata ya Tandale na ni mwanachama wa Simba na mwanachama wa Ngurumo za Simba. Sisi ni kawaida yetu kila baada ya muda fulani tunachangishana kwa kidogo ambacho tunacho na kupeleka sehemu mbalimbali, na hususan sehemu za watoto yatima, wajane, walemavu. Tushawahi kununua baskeli kwa walemavu. Yani tunarudisha ile fadhila kwa jamii. Kwa hiyo tulikaa tukafikiria kwamba huu mwezi mtukufu, mwezi muhimu, na tuna mechi ngumu leo. Tukaona si vibaya basi tukatafuta sadaka tujichangishe wenyewe kama wenyewe, tumepata kama 500,000 hivi. Tukaona basi tununue vitu na kwa kushirikiana na magrupu mengine ambayo yalitajwa hapo, ili basi kuja kuwafariji watoto wetu hawa yatima, ili na wao mwezi huu wafunge vizuri, na inshallah ukifika siku ya Idi basi washerehekee Idi vizuri kama sisi ambao tupo majumbani kwetu, na wao tunakula vizuri na wao wale vizuri na wafurahie maisha. Hilo ndio kubwa. Simba ni timu kubwa. Kwa kuwa Simba ni timu kubwa, lazima inajua umuhimu wa jamii. Hakuna Simba kama hauko na jamii. Bila jamii, jamii ndio Simba, Simba ndio jamii. Yaani Simba ndio nchi. Kwa hiyo lazima tuangalie wananchi wetu, na mimi kama kiongozi wa kisiasa, diwani wa hii kata Tandale na ni mwanachama wa Simba, tuko na basi tuje kwa fariji watoto wetu.
Na tukiachana na haya, nyinyi Simba Sports Club, nini matarajio yenu katika mchezo wa leo utakaofanyika majira ya saa 5 kamili za usiku?
Mchezo leo ni mgumu, lakini sisi Simba nafikiri watu wanaijua Simba ni timu ya kwanza kufanya maajabu, na haswa kwa Waarabu. Tuliwatoa Zamalek sisi ambao kwa mabingwa watetezi, Kwa hiyo sisi hatuna shaka leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Ijumaa hii siku tukufu, wachezaji wako tayari, watapambana, na sisi tunawaombea dua, tunawapa nguvu. Inshallah Mungu atatujalia leo tunawatoa Ahly leo. Tunawapiga mbili. Tumejizatiti. Nia tunayo, uwezo tunao na tutapambana. Na wachezaji wetu wametuahidi kwamba wao watapambana kwa jasho na damu. Na sisi ambao tuko huku nyumbani tunawaombea dua kama hivi ili Mungu afanye wepesi tuweze kushinda.
Na nini tutarajie baada ya kuwa mchezo umetamatika, kuona Simba wakiendelea katika hatua inayofuata au watatolewa tena?
Matarajio yetu mwaka huu tumechoka na robo robo. Tumesema mambo jina la mwaka robo tumelichoka. Tulisema mwaka huu basi angalau twende nusu finali, na Mungu akijalia tukienda nusu finali, niwahakikishie hii ngoma mpaka finali haisimami yani. Yaani Mungu akituvusha leo, Simba mtaona iko finali au inachukua kombe, inachukua ndoo.
Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani.
Asanteni sana.
Asante sana. Ndugu yangu, kwanza kabisa naomba niwape hongera kwa hii hatua ambayo mmefanya ninyi kama mashabiki wa Simba Sports Club kwa ajili watoto wasiokuwa na wazazi, yani watoto yatima katika kituo hiki. Kwanza kabisa hongera sana.
Asante sana.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Rashif Faraji, ni mjumbe kamati tendaji ya Ngurumo za Simba na ni mwanachama wa Simba Sports Club.
Huu utaratibu huwa mnaofanya kila mwaka au ni leo ndo mmeanza kwa mara ya kwanza?
Taratibu huu tunaufanya kila mwaka na mara nyingi sana huwa tunafanya kwa mwaka mara mbili, tatu hadi nne saa nyingine, ili mradi kurudisha fadhila za Mwenyezi Mungu kwa watoto, tuwe nao na furaha pamoja.
Watoto wameonekana kutupia dua nyingi sana katika mchezo wa leo wa Simba ambao Simba atashuka dimbani dhidi ya Al Ahly huko Misri Cairo. Na ninyi kama wanachama wa Simba mmejipanga vipi kwenye kuisupport timu yenu japokuwa hamko karibu na timu?
Sisi pia tunaisupport timu na tunaiombea dua, na ndio maana tukatayarisha kitu kama hichi ili kupata hizi fadhila za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni wa wote, tunamuomba wote, hivyo tunategemea mazuri kutoka kwake.
Na nini matarajio?
Matarajio tushinde
Kwenda nusu finali au mtaishia hapo?
kwenda nusu fainali, hilo ni lengo la kwanza, lakini mechi ni ngumu na tunaiombea, ndio maana tumeendelea kupambana.
Naomba nakushukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Hapa tuko na Mgalilaya. Mgalilaya naye atazungumza mengi kuelekea katika mchezo wa leo, lakini pia Mgalilaya atazungumza wao kama Simba wameguswa kwa namna gani kuja kutoa sadaka hii katika kituo cha watoto yatima. Mgalilaya, habari yako?
Hasa namshukuru Mungu, alhamdulillah. Tupo na grupu la Ngurumo za Simba. Ni kawaida haya matukio. Msimu huu wakati wa Simba Day tulikwenda magereza ya Ukonga, tukaenda kuwaona wafungwa na tukawapelekea tulichobahatika kupeleka. Tukarudi tena mwaka huu huu kwenye gereza la Ukonga tukapeleka mipira, jezi, kwa sababu wale wenzetu kule gerezani nao wangetamani kufanya michezo na kucheza, tulipeleka. Na msimu huu huu tumeshakwenda kituo cha kulea watoto yatima Buguruni. Hapa leo ni mara ya tatu tunakuja. Kwa hiyo wana grupu wa Ngurumo za Simba wana moyo wa kujitolea, wanajua umuhimu wa kumuomba Mungu, wanajua hawa watoto wanaoishi hapa hawakupenda kuwa hivi. Ni ingeweza kuwa mwanangu, mwanao, ingeweza kuwa mimi. Kwani sisi tumempa nini Mungu mpaka watoto wetu wanakuja wanamuona baba, wanamuona mama, wanapata mapenzi ya baba, wanapata mapenzi ya mama, wanafurahia uwepo baba na mama. Hawa kwa nini wamekosa? Unafikiri wamemkosea nini Mungu? Kwa hiyo wakati ukiweza kuwaza hayo, ndipo utawiwa kuona umuhimu wa kuja kuwaona hawa watoto. Na ni kwa sababu tu muda wa leo umebana, tulipanga tule nao futari pamoja. Tulipanga tukae nao, tuwavute karibu, wajisikie na wao ni watu wenye wanaokubalika, wanaopendwa. Kuna kitu wanakosa hawa. Sasa wakiona mmekuja namna hii, mmewapa faraja namna hii, wanajua kumbe na sisi tunathaminika, tunathaminiwa. Na hii nitoe wito na kwa vikundi vingine vya Simba, sio lazima waje hapa. Vipo vituo vingi sana vinalea watoto yatima. Ni vizuri sasa tukaanza kukumbuka wenye uhitaji, na hii Mungu atatulipa. Mungu atatulipa, nawahakikishia. Maneno ya Mungu yanasema sadaka huwa inanena. Mungu atatulipa na hii tutalipwa. Tunaiombea Simba yetu mechi ya leo, na sio ya leo tu. Tunaiombea Simba yetu iendelee kubarikiwa na Mungu siku hadi siku, na sisi kadri Mungu atakavyotubariki Tutaendelea kutoa vitu tutakavyojaliwa kidogo kwenye jamii, na Mungu aendelee kutubariki.